Ufanisi mkubwa wa majukumu ya nafasi yake akiwa rais kama yalivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 35, 36 na 37. Pili, kusimamia kwa dhati rasilimali za taifa letu na kwa uweledi na ushujaa mkubwa bila woga, hasa kwenye dhahabu na tunu za taifa. Chama cha Wapangaji kinaomba juhudi hizi ziongezeke kwa kasi na kwenye madini mengine, kwa mfano almasi, tanzanite na kadhalika, pamoja na kupiga jicho kwenye wanyamapori. Nyingine ni kuendeleza elimu ya ukweli kwa Watanzania wake walio na nyadhifa mbalimbali na kuwatumbua wasio na sifa za kuendesha shughuli zisizoendana na taaluma pamoja na fani zao, na nyingine kusimamia sheria ambazo zinahusu mapato na matumizi ya taifa, kwa mfano sheria zinazotumiwa na TRA pamoja na halmashauri za wilaya zetu. Na kwa uongozi wa awamu ya tano, chama kipo tayari mstari wa mbele kuunga mkono kwa dhati juhudi hizi. Nyingine ni kuendelea kuhamasisha amani na upendo kwa Watanzania wa jinsia zote. Tunawaomba wapangaji wote ambao pamoja na wengi ni wapangaji, nafikiri sio wenye nyumba. Tunawaomba wapangaji wote kokote mliko hapa Tanzania muwe sambamba na chama hiki ili kukemea vitendo viovu vinavyodhoofisha maendeleo ya nchi, na tumuunge mkono rais wetu kwenye mapambano haya pamoja na kupiga mbiu ya dhahiri juu ya ugonjwa wa ukimwi. Wote tuseme kwa kauli moja kwamba Tanzania bila ukimwi inawezekana. Hiki chama cha wapangaji kilianzishwa mwaka 1985 kikiwa na dhamira ya kuweka mwongozo na mwelekeo wa kusaidia kwa kadri inavyowezekana kupata makazi bora kwa wapangaji wote ndani na nje ya nchi. Maono yake ya jumla ni kuhakikisha kuwa raia wa Tanzania wa umri wote, rangi na jinsia zote ambao ni wapangaji wa nyumba za makazi, biashara au mashamba wanalindwa wakiwa ni wateja wa huduma ya upangaji. Malengo ya jumla ya chama yanahusisha kuhamasisha na kuchochea uandaaji wa sera na sheria, yani regulatory framework, ambazo zitakuwa na manufaa kwa Watanzania, kwa wapangaji wote na kutoa msaada wa elimu pamoja na ufahamu wa sheria kwa wapangaji. Malengo mahususi yapo mengi, lakini tutazungumza machache, mengine mtapata kwenye makaratasi, kwamba ni kupigania na kueneza uelewa kuhusu haki za wapangaji na kuzitafutia njia za kuzilinda na kufanya kazi kama chombo kikuu cha upatanishi na usuluhishi wa migogoro kati ya wapangaji na wapangishaji ili kujenga mahusiano baina yao kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa sheria ya Baraza la Ardhi na Nyumba uliotolewa mwezi Februari mwaka 2005. Nyingine ni kutetea na kuwalinda wapangaji kuhusu upandishaji holela wa kodi za pango. Nyingine ni kuhakikisha kuwa kuna mahusiano ya kisheria yanayoeleweka kati ya mpangaji na mpangishaji kupitia mikataba ya upangishaji ya upangaji inayojali pande zote mbili na kutoa msaada kisheria kwa wanachama katika kutafuta haki zao na kuwawakilisha mahakamani inapobidi. Kuna nyingi, lakini ngoja tuende kwenye nyingine, tutazipata kwenye makabrasha. Mahusiano ya chama cha wapangaji Tanzania ni mazuri sana na serikali pamoja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Nyumba la Taifa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambayo ni sehemu ya serikali kuu. Sambamba na mahusiano hayo, chama chetu kina mahusiano ya karibu na Shirika la Makazi Duniani, yani UN Habitat tawi la Tanzania.
Na vyama vya wapangaji Afrika na chama kikuu cha wapangaji duniani, yani International Union of Tenants, ambacho makao makuu yake yako Sweden. Katika vyama vya Afrika, chama hiki kilichaguliwa kuwa kitivo cha vyama vya wapangaji vya Afrika, yani focal point for Africa of International Unions of Tenants hadi leo. Pamoja na changamoto nyingi zinazokikabili chama, tunatoa rai kwa wadau wa kutetea upangaji kusuluhisha migogoro kati yao na wapangishaji pamoja na kuwaelimisha wajue haki zao, wajitokeze bila kuona haya ili kumsaidia mpangaji apate haki, na wasiliane na katibu mkuu kwa namba ambayo imetajwa kwenye kabrasha hili utapata. Matarajio ya chama upande wa serikali kuu, kwamba serikali ione na itambue umuhimu wa kuwepo kwa sera ya nyumba ambayo itazaa kanuni, taratibu na sheria ya upangaji ambayo vitatoa tafsiri na maana halisi ya nani ni mpangaji, ni nani mpangishaji, na ni stahili zipi zinazomhusu mpangishaji au mpangaji, na ni wajibu upi unaomhusu mpangaji au mpangishaji. Serikali ione umuhimu wa kutunga sheria inayohusu kodi ya pango ili iendane na utaratibu wa tozo za Shirika la Nyumba la Taifa inayolipwa kila mwezi. Nyingine, serikali isimamie kikamilifu na ihakikishe kuwa hakuna mabadiliko ya viwango vya kodi za pango zisivyozingatia ubora wa nyumba, ile housing standard, katika eneo husika vinavyoendana na hali ya soko. Mapendekezo yetu, mapendekezo ya chama cha wapangaji ni pamoja upande wa Wizara ya Ardhi na Nyumba, ili chama kiweze kupiga hatua na kutimiza malengo yake ya kuwahudumia wapangaji kwa ufasaha, wakati huo huo kikilinda maslahi yao, ni budi kuwe na sera ya nyumba, yani housing policy. Kuwepo kwa sera hii kutasaidia kutoa mwongozo wa mwenendo wa masuala ya upangaji na itaweka mkakati utakaosimamiwa na serikali katika kuboresha hali ya upangaji nchini. Tena kuwe na sheria ya upangaji, yani tenancy legislation. Kuwepo kwa sheria hii kutasaidia katika masuala yafuatayo: kutoa tafsiri sahihi na maana halisi kati ya mpangaji na mpangishaji, kutoa tafsiri sahihi na stahili za haki ya mpangaji na zile haki za mpangishaji pamoja na wajibu wao kwa kila mmoja. Kingine ni kutoa utata na mapungufu yaliyomo katika sheria ya ardhi ya mwaka 1999 hasa kwenye wajibu wa mpangaji na mamlaka ya mpangishaji juu ya mpangaji ambayo haiko wazi. Pale ukipata sheria hii, angalia kifungu cha 80 ibara ya kwanza cha sheria hiyo ya ardhi ya mwaka 99. Kwa mamlaka ya upangishaji, yani Tenancy Regulatory Board, uwepo wa mamlaka hii utasaidia kusimamia uhusiano mzuri kati ya mpangaji na mpangishaji, na tunaomba chama hiki kihusishwe katika utekelezaji. Nyingine ni kusimamia utekelezaji, yani enforcement wa sheria ya upangaji Tanzania, hasa katika tafsiri sahihi ya haki za mpangaji na mpangishaji. Kwa hili tunaomba udalali wa shughuli za upangishaji utenguliwe kisheria na chama kipewe ridhaa na uwezo wa kukusanya kodi za pango. Nyingine kusimamia, kutazama na kuhakikisha kodi za pango zinalipwa kulingana na kiwango cha nyumba husika. Chama kinatoa rai kwamba Rent Restriction Act iliyofutwa mwaka 84 irudishwe ili isimamie vizuri swala hili. Na mwisho hapa kwenye kifungu hiki ni kusimamia Na kuhakikisha kuwa hakuna mabadiliko ya viwango vya kodi za pango yasiyozingatia hali ya nyumba ya eneo husika na mwenendo wa soko. Mapendekezo kwa Shirika la Nyumba. Chama kimekaa kimetafakari na kutoa ushauri wake kama ifuatavyo. Nyumba zilizotaifishwa mwaka 1971 zikawekwa chini ya msajili wa majumba na baadaye kwa kupitia sheria ya Bunge likateua Shirika la Nyumba la Taifa na kulipa mamlaka ya kuziangalia, kuziendeleza na kuzikarabati na kuzijenga upya inapobidi, zilindwe na zitunzwe. Hizi nyumba ni mali ya umma. Umma ni mimi, umma ni wewe, umma ni yeye na ni yule, na umma ni wao ambao wote ni Watanzania. Makundi yanayojitokeza yakiwa na dhamira ya kununua nyumba hizo kwa bei isiyo ya soko, maanake wapewe bure, kwa kigezo kwamba wamekaa ndani yake miaka mingi hadi kupata wajukuu, wapuuzwe na wasipewe nafasi hiyo, ila wapewe nafasi ya kufuata sera ya Shirika la Nyumba ya kujaza fomu na kununua nyumba zake zinazoendelea kujengwa kila mkoa hapa nchini. Nyingine, Shirika la Nyumba la Taifa lizidi kuweka wazi sera yake ya kwa mwananchi kununua nyumba kwa njia ya kulipia kodi kwa mwezi, ili watu waelewe kwamba mauzo hayo yanaendana na mwenendo pamoja na nguvu ya soko ya wakati huu. Kwa msajili wa vyama, chama kinashauri msajili wa vyama aweke utaratibu wa kutosajili utitiri wa vyama vyenye mwelekeo na nia moja ili kuepuka migongano katika utekelezaji. Na kwa serikali, upande wa kitengo cha maafa, chama kinashauri kuwepo na uwiano katika masuala ya ulipaji wa fidia kati ya mpangaji kwenye athari ya nyumba na mpangaji kwenye upotevu wa mali zake zilizokuwemo ndani ya nyumba ama maisha ya watu wake walioathirika. Chama kinaomba wote wafidiwe. Hii taarifa imetolewa kamati tendaji na imesomwa kwenu na katibu mkuu Ndumei Masato Mtamba. Naomba kuwasilisha.